Angalia kitu kingine ambacho kinaenda kufanyika, na hii ni faida ya vilabu kumaliza kwenye nafasi za juu zaidi. Simba ipo kwenye pot 1, halafu Yanga iko pot 2. Tukianza na wananchi Yanga, pot 2 wapo na CR Belouizdad, Raja Casablanca pamoja na Pyramids. Faida yake ni kwamba hapa Yanga wamejitengenezea mazingira ya kupunguza maadui wakubwa. Maana yake ukishika kwenye pot 3, wewe unakuwa na wastani mkubwa wa kuchukua timu kubwa kubwa. Kwa mfano hapa Yanga atachukua wakubwa mmojawapo kati ya Al Ahly, Esperance Tunis, Mamelodi na TP Mazembe ambao wote wapo kwenye pot 1. Lakini kwenye pot 2 kuna wakubwa wachache watatu ambao hatokutana nao ikiwa ni pamoja na CR Belouizdad, Raja Casablanca pamoja na Pyramids. Manake kama Yanga angefanikiwa kufuzu kuingia pot 1, it means alikuwa na uwezekano wa kukutana na hizi timu kama Al Ahly, Mamelodi kwenye kundi, si ndio? Ama Esperance, TP Mazembe mmoja wapo. TP Mazembe imeingia hapo kutokana na Petro kutolewa na AS Maniema Union ya pale Kongo. Kwa hiyo Yanga ina uwezekano wa kukutana na mojawapo kati ya Al Ahly, Esperance, Mamelodi pamoja na TP Mazembe mmojawapo hao. Lakini kwenye poti 3 itakutana na mmoja kati ya Al Ahly, Al Hilal, hii ni ya Sudan, Orlando Pirates, Sagrada Esperance ambayo hii ni ya Angola, AS FAR Rabat ya Morocco. Lakini kwenye poti 4 anaweza akakutana na timu mojawapo kati ya MC Alger ya Algeria, Djoliba ya Mali ambayo ni timu ya 88 kufuzu michuano hii kwenye hatua ya makundi. AS Maniema ya Kongo imefuzu kwa mara ya kwanza ikiwatoa wababe hao wa Angola kwa maana ya wababe wa Angola kwa maana ya Petro Atletico pamoja na Stade Abidjan. Mmojawapo anaweza akakutana na Yanga. Hiyo ni faida ya kufuzu na kushika nafasi za juu kwa namna hiyo. Upande wa pia iko wazi, wamepangwa poti 1 ambapo wao ni miongoni mwa timu nne kubwa ambazo zinashiriki CAF Confederation Cup, Simba ikiwa na alama 39, Zamalek ambao ndio watetezi wana alama 48. Kwa hiyo timu hizi hazitakutana, Zamalek, RS Berkane, Usma, ambao wote hao watatu wana historia ya kubeba kombe la shirikisho. Baada ya RS Berkane akabeba Usma akiwafunga Yanga, lakini Zamalek akabeba msimu uliopita. Hawatakutana na Simba, lakini Simba anaweza akakutana na timu kama ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry, Fashion na timu nyingine kama Enyimba, Jaraaf Constantine, Bravos do Maquis ambao waliwatoa Coastal Union, Lunda Sul, wote hawa wanatokea huko Angola bila shaka, Orapa United, Black Bulls pamoja na Stellenbosch ya kule Afrika Kusini, si ndio bana? Yes, Simba anaweza akakutana na timu kama hizo kutokana na nafasi yake kuwa kubwa. Oktoba 7 draw itachezeshwa, tutajua nani atacheza na nani na itakuwaje. Si ndio bana? Kabisa kabisa. Kwa hiyo iko hivyo kwa ufupi, na pengine kuongezea tu ni kwamba alama hizi huwa zinazidishwa kulingana na miaka ambayo timu imeshiriki. Kwa hiyo kwenye miaka mitano, kama miaka yote mitano klabu imeshiriki CAF, basi itakuwa na alama nyingi zaidi. Yanga huenda ikawa na faida kubwa ya kuendelea kuwepo kwenye nafasi za juu za CAF ranking za CAF kwa sababu imeanza mwaka juzi. Kwa hiyo kuna miaka kama miwili hivi mbele. Kwa hiyo yenyewe ni kwamba kuna miaka miwili mbele itaendelea kuongeza point na sio kupunguza, kwa sababu hiyo miaka ya nyuma miwili haikushiriki. Sasa hiyo ni faida moja ambayo wananchi wataipata kwa sasa hivi, kwa sababu kuna miaka miwili nyuma, 2020, 21 mpaka 22 hawakushiriki. Kwa hiyo kuna miaka miwili mbele ya wao kuchukua alama na sio kupunguza alama. Hiyo itakuwa ni faida kwao kwa namna moja ama nyingine. Bana, tunajaribu kuangazia hapa japo kwa ufupi kutokana na hivi ambavyo vimeendelea kufanyika. Tunatakia kila la heri wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hii ya CAF Champions kwa upande wa Simba, lakini Yanga upande wa Simba CAF Confederation Cup. Iko hivyo bana, kwa uzuri kweli kweli. Maoni yako tunaweza tukakutana eneo la comments.